MCL Digital.
Zaidi ya wanawake 3000 kutoka katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wanatarajiwa kushiriki katika semina maalum, lengo likiwa ni kuwaelimisha wanawake hao kuhusu mageuzi ya uchumi wa viwanda nchini. Akizungumza na waandishi wa habari leo Januari 14 mwaka 2020 ofisini kwake, Shehe wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amesema semina hiyo itafanyika Januari 25 mwaka 2020 ambapo Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi.
Kama tunavyojua kwamba serikali ya awamu ya tano imekuja na sera ya Tanzania ya viwanda, na BAKWATA imeona kwamba iko haja ya kuweza kufanya warsha hii maalum katika kuwafikia wanawake ambao wengi wao hawana uelewa mpana juu ya masuala ya viwanda na hata taasisi zinazoshughulikia ujuaji wa viwanda nchini Tanzania. Ni imani ya baraza kwamba wanawake wengi kupitia warsha hiyo watapata uelewa sahihi juu ya fursa mbalimbali zilizopo nchini kwa kuweza kujishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali.
Amesema kufanya kazi ni ibada, hivyo akawataka wanawake wa Kiislamu kuhakikisha kuwa wanachangamkia fursa za kimaendeleo nchini.
Kufanya kazi ni ibada kwa mwanamke na mwanamme. Uislamu umeelekeza kwamba mwanamke na mwanamme wote wana haki sawa katika kumiliki mali. Kwa maana mwanamme anaweza kumiliki mali na mwanamke anaweza kumiliki mali. Na ili uweze kumiliki mali ni lazima ujishughulishe, ni lazima ufanye biashara, ni lazima ufanye kazi. Sasa jambo hili katika Uislamu tofauti na watu wanavyolitazama kwamba mwanamke wa Kiislamu ni mtu wa kukaa tu. Anaweza akakaa, lakini pia akiamua kujishughulisha anaruhusiwa kujishughulisha.
Baadhi ya wanawake wanaoandaa warsha hiyo wakaelezea umuhimu wake.
Ziko fursa nyingi kwa wanawake ambazo ziko katika mabenki, hasa mabenki ambayo yanatoa product za Kiislamu, lakini bado uelewa huu hatunao. Kwa hiyo ni kupitia warsha kama hii ambapo tunaweza tukapata wachambuzi ambao watatuambia kwamba sisi wanawake wa Tanzania tunaweza kufaidika vipi.
Mkopo ambao ametoa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli ambao wanawake wengi hawaufahamu. Kwa hiyo tukifanya warsha hii wataelewa na watafahamu. Mkopo huu uko kwenye kata nyingi ambao manispaa wanatoa percent fulani wanawapa kata ili kata wawezeshe wanawake na vijana. Kwa maana hiyo wanawake wengi hawalielewi hili jambo na mikopo imeshaanza kutoka.
Ningehamasisha tu kina mama wa Kiislamu popote tulipo tushiriki ili tuje tusikilize, kwa sababu wengi tunafanya biashara lakini hatujui taratibu za upande wa serikali zinafanyikaje, na matokeo yake ni kuwa tunashindwa kuendeleza biashara zetu kama inavyotakikana katika misingi ya kiuchumi ya nchi yetu.
Subscribe MCL Digital.